Nikiacha ushemasi mbingu sipati, nitahimiza wenzangu kwa kuwatembelea, wasiporudi zizini nitarudia.
Yesu alitufundisha kabla hajaondoka, mimi ni mchungaji mwema na ninyi ni kondoo. Naliwapenda upeo, naliwajua wote, juaneni nanyi vivyo kwa kutembeleana.
Nikiwa shemasi mwema nitapewa thawabu, nikiacha ushemasi mbingu sipati, nitahimiza wenzangu kwa kuwatembelea, wasiporudi zizini nitarudia. Nikiwa shemasi mwema nitapewa thawabu, nikiacha ushemasi mbingu sipati, nitahimiza wenzangu kwa kuwatembelea, wasiporudi zizini nitarudia.
Tutatembeleana vipi pasipo upendo? Hatutapendana tukiwa tunasengenyana. Shemasi yampasa asiwe msingiziaji, asimamiaye nyumba yake vizuri sana.
Nikiwa shemasi mwema nitapewa thawabu, nikiacha ushemasi mbingu sipati, nitahimiza wenzangu kwa kuwatembelea, wasiporudi zizini nitarudia. Nikiwa shemasi mwema nitapewa thawabu, nikiacha ushemasi mbingu sipati, nitahimiza wenzangu kwa kuwatembelea, wasiporudi zizini nitarudia.
Sifa za shemasi hizi asitamani fedha, kauli mbili mbili kwake iwe mwiko.
Basi tunashukuru ndugu Pizzo kwa wimbo huo mzuri, Nikiwa Shemasi Mwema. Ni wimbo wenye ujumbe mzuri. Watu wa Mungu, nichukue fursa hii kuwakaribisha wote katika kipindi chetu cha leo cha Nguvu ya Maarifa. Na tunapokuwa tukianza, niweze tu kutoa ufupisho kwamba tutapata ombi na tutamtambua mtoa mada wa leo na tutasikia kutoka kwenye mada yenyewe. Baadaye tutakuwa na kipindi cha maswali na majibu na tutahitimisha kwa maombi. Kwa hiyo niwakaribishe sana tena katika kipindi cha leo chenye mada inayosema mjue mratibu wa ATAPE kanisa mahalia. Na mtoa mada wetu wa leo ni Madam Janet Senkondo. Amekuwa kiongozi wa ATAPE kwa muda mrefu akihudumu katika nafasi mbalimbali Na kwa hiyo tunapata mada hii siku ya leo kutoka kwa kiongozi ambaye anakifahamu chama na anaelewa namna ambavyo tunaweza tukaelewa zaidi jinsi mratibu anavyopaswa kufanya kazi katika kanisa mahalia. Na wakati tunaanza basi niweze
Amen. Basi tuweze kupata ombi. Baba yetu na Mungu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru tena masaa haya jioni kwa fursa hii ya pekee umetukirimia kukutana katika forum hii, na sasa tuna program hii ya kuendesha somo semi. Tunaalika uwepo wa malaika zako na Roho Mtakatifu ili kwamba wajumbe wote, wasikilizaji wote waweze kufaidika na hiki ambacho kiko mbele yetu. Kwa namna pekee pia tumwombee mwezeshaji, mtoa mada, dada yetu Senkondo atakayesimamia programu hii. Basi mwisho wa somo hili tuweze kusema kwamba hakika tumeona ukuu wako katika programu hii. Mungu wetu, tunaomba haya kwa imani kwa jina mwanao Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Tunashukuru kwa ombi hilo, na labda tu tuweze kutambua kama hivi tunao waratibu.
Amina.
Naona kuna viongozi pia wa ATAPE katika nyanja mbalimbali, lakini pia ningependa kutambua hivi kuna aliye mratibu wa ATAPE miongoni mwetu, aseme amina mahali alipo. Okay, amen.
Amina.
Amina.
Basi naona waratibu wapo kwa wingi. Bwana awabariki sana. Kwa sasa nichukue fursa hii kumkaribisha Madam Janeti ili aweze sasa kuchukua nafasi kutupitisha katika mada ya leo. Madam Janeti, karibu.
Asante sana Katibu Wilson, kiongozi wangu, maana mimi ni mwanachama hai wa ATAPE ECT. Ubarikiwa sana. Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai.
Amina.
Kwanza namshukuru sana Mungu kwa kunipatia pumzi ya uhai na pia kutupatia wote pumzi ya uhai ambayo imetuwezesha kuwepo humu mtandaoni kwa ajili ya kujifunza jambo ambalo huenda likambariki mtu mmoja, lakini huenda likaongeza ufanisi wa kazi katika kusukuma kazi ya Mungu kupitia chama hiki cha ATAPE. Pili, ninatoa shukrani nyingi sana kwa ATAPE ECT kupitia kwa mwenyekiti wangu Advocate Angros Ntahondi kwa kunipatia fursa hii adhimu na muhimu sana kwangu kutoa semina hii kupitia jukwaa hili la Nguvu ya Maarifa. Mungu atukuzwe sana na aendelee kuwabariki zaidi na zaidi. Mtambue tu kwamba ninaithamini sana fursa hii na bila shaka wote tuliomo katika platform hii tutafaidika kwa mustakabali wa chama chetu. Lengo kuu ni kile ambacho tutakipata siku hii ya leo kinaweza kikawa kimekwisha zoeleka, lakini kama ambavyo nimesema, huenda mtu mmoja au wawili wakawa hawajatambua nini cha kufanya na wakakifanyia kazi. Tuna uhakika tutasonga mbele. Mada ya leo kama ambavyo wote tumekwisha julishwa, inasema mjue mratibu wa ATAPE kanisa mahalia. Lakini hatuwezi kumjua huyu mratibu wa ATAPE kanisa mahalia bila kwanza kukifahamu chama hiki cha ATAPE. Lazima tuijue ATAPE kwanza ili sasa tuweze kumfahamu huyu mratibu wa ATAPE katika kanisa mahalia ni nani. Hivyo basi katika presentation ya leo tutaifahamu ATAPE kupitia dondoo mbalimbali, mojawapo ikiwa ni kujua ATAPE ni nini, historia yake kwa kifupi, dira, dhima na madhumuni ya ATAPE, wanachama, muundo wa ATAPE, na ndani sasa ya huu muundo wa ATAPE, hapo ndipo tutakapomkuta mratibu wa ATAPE kanisa mahalia, ambapo sasa ndio chimbuko au ndio main content ya mada yetu ya leo. Lakini tutajua umuhimu wa ATAPE, kazi zake, vipaumbele vyake, na mwisho tutahitimisha kwa mjadala ili tuweze kupeana uzoefu katika makanisa yetu mahalia kwa wale waratibu au viongozi kwamba huko makanisani ATAPE ikoje au inatenda kazi kwa namna gani. Hivyo basi hili neno ATAPE ni kifupisho cha maneno ya Kiingereza yanayosema Association of Tanzanian Seventh Day Adventist Professionals and Entrepreneurs. Ndipo tunapopata neno ATAPE. Na ATAPE ni chama ambacho kinawaunganisha wanataaluma na wajasiriamali mbalimbali katika kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania. Na hawa wanataaluma na wajasiriamali ni wale ambao wana lengo la kutumia taaluma zao, kutumia talanta, kutumia rasilimali zote walizopewa na kubarikiwa kwazo ili kuweza kuisukuma kazi ya Injili kwa kasi zaidi. Historia ya ATAPE ni ndefu, lakini kwa leo nitatoa kwa kifupi tu ya kwamba wanataaluma kwa muda mrefu walikuwa ni wanachama washiriki kwa maana ya associates kwenye chama kilichokuwa kinaitwa kwa wakati ule TISDASAO. Kirefu chake ni Tanzania Higher Institutions SDA Students and Associates Organization. Sasa ikaonekana hili neno associate, kumbuka nimesema wanataaluma by that time wao walikuwa ni associate wa hiki chama cha TISDASAO. Kwa sasa hivi tungesema wanataaluma walikuwa ni associate wa TUCASA ya leo. Sasa ikaonekana kwamba hili neno associate linawadumaza hawa wanavyuo, ni kama walikuwa wanaogopa sasa hawa ambao tayari wamekwisha graduate. Hivyo basi ikapendekezwa kiundwe chama cha wanataaluma ambao wanatokana na vyuo, kwamba huyu mwanachuo akisha graduate anaingia sasa kwenye chama cha wanataaluma. Na ndipo mwaka 1999 chama kikaanza shughuli zake kama chama ambacho kilikuwa kinawaleta pamoja wanataaluma wa Adventista wa Sabato, na kilikuwa kinajulikana kwa jina la ATAP, kwa maana ya Association of Tanzanian Seventh Day Adventist Professionals. Tanzania Union kwa kipindi kile, tukumbuke tulikuwa na Tanzanian Union. Sasa kwa kipindi kile ilipitisha katiba ya kwanza ya ATAP na kukitambua sasa hiki chama cha wanataaluma rasmi mwaka 2002. Katiba hii ilirejewa mara kadhaa na sasa katiba inayotumika ni toleo la mwaka 2023 ambayo ilipitishwa rasmi kwenye mkutano mkuu wa mwaka 2023 ambao ulifanyika katika ukumbi wa AICC pale jijini Arusha. Na hii katiba ya chama cha ATAPE inaenda sanjari na kanuni na sera ya kanisa. Sasa kwenye miaka ya 2000 kundi jipya la wajasiriamali lilianza kuvutiwa sana na hizi shughuli za ATAP Na hatimaye wajasiriamali sasa wakahusishwa, hivyo kupelekea kubadili jina kutoka ATAP kuwa ATAPE. Na mkutano mkuu wa mwaka 2013 ambao ulifanyika Dodoma, ndio ambao ulipitisha sasa ATAP kuwa ATAPE kwa kuongeza neno wajasiriamali ambao kwa Kiingereza ni entrepreneurs, na ndipo sasa tunakuja kupata neno ATAPE ambalo tayari nimekwisha elezea kirefu chake ni nini. Hiki chama kinaratibiwa na idara ya uwakili katika ngazi ya union, ngazi ya conference na ngazi ya field. Na tutambue kabisa kwamba wakurugenzi wa idara ya wakili katika union, conference na field, hawa ndio walezi wa ATAPE. Na chama hiki kinaendesha shughuli zake kwa kuunga mkono harakati za kutimiza utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni. Na ATAPE inaongozwa na kitabu cha Isaya sura ya 41 fungu la 6 mpaka la 7. Hatutasoma, unaweza ukaandika tu pembeni na baadaye ukasoma kwa wakati wako. Maana yake ni kwamba ni chama chenye watu wenye taaluma au ujuzi mbalimbali, wenye talanta mbalimbali na kadhalika, ambao wanatiana moyo kwa ajili ya kazi ya Mungu. ATAPE ina vision, mission na objectives, kwa maana ina dira, ina dhima na ina malengo au madhumuni. Na njozi au dira ya ATAPE inaongozwa na kitabu cha Mathayo sura ya 22 mstari wa 37. Ni umoja ambao wanachama wake wanampenda Mungu kwa mioyo yao yote, kwa akili zao zote, kwa nguvu zao zote na kwa roho zao zote. Dhima au mission ya ATAPE nayo inaongozwa na kitabu cha Mathayo sura ya 28 na ile fungu la 19 hadi 20. Hivyo basi dhima ya ATAPE ni kutumia taaluma, kutumia talanta, kutumia ujuzi, kutumia fursa na rasilimali zetu zote tulizopewa na Mungu katika kanisa ili kutangaza Injili katika mataifa yote. Kumbuka, hili ni agizo lenye mamlaka ambalo limetolewa na Mungu wetu aliyetuumba. ATAPE ina madhumuni na madhumuni yake yako manne, madhumuni makuu manne. La kwanza ni kuwaleta pamoja na kuwaunganisha wanataaluma na wajasiriamali ambao ni Waadventista wa Sabato Tanzania kwa ajili ya kusaidiana kuendeleza kazi ya Mungu. Hilo ni la kwanza. Lakini dhumuni jingine ni kuwawezesha hawa wanachama sasa, kwa maana ya wanataaluma na wajasiriamali, kwa kupitia semina, kupitia mikutano, kupitia makongamano, kupitia maonesho mbalimbali na kadhalika ambayo yataandaliwa ili sasa kuweza kutambua talanta na fursa zilizopo, na si tu kuzitambua. Kwa wale ambao wanajua nini maana ujasiriamali, ni kwamba hupaswi tu kutambua fursa, lakini unapaswa ukisha kwanza unaiona fursa, ukishaiona unaitambua, ukishaitambua unaitumia kwa ajili ya kukupatia faida fulani. Hivyo basi dhumuni la ATAPE ni kuwawezesha hawa wanachama wake kwa kupitia semina, makongamano na maonesho mbalimbali ili waweze kutambua talanta na fursa zilizopo kuzitumia. Lakini dhumuni jingine ni kuwakumbusha na kuwatia moyo hawa wanachama kuwa talanta na rasilimali walizonazo sio za kwao. Watambue kwamba wamepewa na Mungu. Hivyo basi kama wamepewa na Mungu, hawapaswi sasa kuzitumia kwa manufaa yao peke yao au kuzitumia kwa jamii inayowazunguka tu, lakini pamoja na haya wanatakiwa wazitumie kwa utukufu wa Mungu ili kusaidia na kuendeleza kanisa kufikia malengo yake. Tunasemaje wapendwa?
Amina.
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 Amina, amina sana.
Dhumuni lingine la ATAPE ni kudumisha umoja, kudumisha mshikamano, maadili na utawala bora baina ya hawa sasa wanachama ambao ni wanataaluma na wajasiriamali wa Adventista wa Sabato Tanzania. Kwa hiyo hiyo kwa kifupi ndio ilikuwa ni dira au njozi, dhima au mission pamoja na madhumuni ya ATAPE. Kipengele kinachofuata tunakuja sasa kwenye wanachama. Na kama ambavyo nimekwisha sema awali, chama hiki cha ATAPE kina katiba. Na katiba ya chama toleo la mwaka 2023 sura ya kwanza na ile sehemu ya tatu yote inaelezea sifa za wanachama, aina za wanachama, haki ya mwanachama, wajibu wa mwanachama, usajili wa mwanachama na ukomo wa wanachama. Huyu mwanachama wa ATAPE anatakiwa awe na sifa gani? Kwanza, anatakiwa awe mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania. Hilo ni la kwanza. Lakini pili, awe mwenye akili timamu. Tatu, awe ni mwanataaluma au mjasiriamali na kadhalika. Lakini cha muhimu ni yule ambaye yupo tayari kulipia kiingilio cha wanachama, yuko tayari kulipia ada ya kila mwaka ya wanachama ambayo tunaita annual subscription fee, lakini aliye tayari kutoa sadaka ya uinjilisti kwa moyo wa ukarimu kwa kadri ambavyo amebarikiwa, na pia kuwa tayari kutoa michango mingine ambayo itaamriwa na chama. Tukumbuke dira, mission au dhima na madhumuni ya chama chetu. Kwa hiyo huyu mwanachama lazima awe tayari pamoja na kulipia kiingilio, pamoja na kutoa ada ya kila mwaka, lakini cha muhimu awe tayari kutoa sadaka kwa kadri alivyobarikiwa kwa ajili ya kueneza Injili. Walengwa wa chama hiki kama ambavyo inajieleza yenyewe, wanataaluma, wajasiriamali, wafanyabiashara, wainjilisti nao ni walengwa, watendaji wa serikali na wa mashirika mbalimbali, wanachama maalum na pia wanachama walioshirikishwa ambao tunawaita tucasa au wanavyuo ambao ni Waadventista wa Sabato. Zipo aina kuu tatu za wanachama wa ATAPE. Wa kwanza ni hawa wanachama wa kawaida ambao ni wale wenye sifa za kuwa mwanachama kama ambavyo nimekwisha zielezea. Lakini aina ya pili ya wanachama ni mwanachama maalum. Hawa ni wanachama wote ambao hupendekezwa na kamati kuu ya chama, na baada ya kupendekezwa na kamati kuu ya chama wanatakiwa sasa kuidhinishwa na mkutano mkuu wa mwaka kutoka katika makundi yafuatayo. Kundi la kwanza ni wanachama wa kawaida wa muda mrefu ambao ama wamestaafu kazi na kwa umri wao na mapato yao sasa hawawezi tena kumudu zile gharama za michango, ada ya kila mwaka, sadaka ya uinjilisti na michango kadha wa kadha ambayo inatakiwa. Lakini watu wenye maarifa maalum au ustadi au uzoefu maalum na wanaotambulika kwa mchango wao katika kufikia malengo ya chama, hawa wanaweza wakapendekezwa kuwa wanachama maalum. Lakini itambulike sasa kwamba hawa wanachama maalum wenyewe hawatatakiwa kujaza fomu ya maombi, ila majina yao yatarekodiwa na kuainishwa kama wanachama maalum baada ya kupitishwa na mkutano mkuu. Hii ni aina ya pili ya wanachama, wanachama maalum. Lakini aina ya tatu ni wanachama washiriki ambao nimekwisha dokeza awali kwamba ni wanafunzi wa vyuo vikuu na vyuo mbalimbali ambao sasa ni Waadventista wa Sabato, na hawa wanaruhusiwa kuwa wanachama kwa utaratibu utakaopangwa na kamati kuu. Na kwa sasa hawa wanafunzi wa vyuo vikuu na vyuo mbalimbali wa Adventista wa Sabato wana chama chao ambacho kinaitwa tucasa. Kwa hiyo tucasa ni wanachama washiriki wa ATAPE, na hawa wanatakiwa kuangaliwa kwa jicho la kipekee. Wanatakiwa kuwa mentored, wanatakiwa kuandaliwa, maana wao ndio wanachama wa kesho wa ATAPE na ndio viongozi wa kesho wa ATAPE. Kwa hiyo hatutakiwi kabisa kuwaacha hawa tucasa. Kama ambavyo katiba inasema, zipo haki za wanachama, mojawapo ikiwa ni kushiriki kwenye mikutano mikuu ya mwaka, kushiriki kwenye shughuli zote za chama, lakini kuwa mtiifu kwa katiba na taratibu na kanuni zote za chama. Haki nyingine ya huyu mwanachama wa ATAPE ni kuchagua na kuchaguliwa wakati ule wa uchaguzi sasa wa viongozi wa chama, isipokuwa kwa yule ambaye ni mwanachama maalum. Tunakumbuka kile kigezo cha kuwa mwanachama maalum. Sasa huyu mwanachama maalum anakosa sasa haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Lakini haki nyingine ya wanachama ni kujiuzuru wanachama ikiwa kuna sababu yoyote ya kujiuzuru. Wajibu wa mwanachama ni kulipia kiingilio kama ambavyo imeelezwa kwenye sifa za mwanachama, kuwa tayari kutoa ada ya wanachama na sadaka ya uinjilisti pamoja na michango mingine. Lakini wajibu wake ni kuhudhuria mikutano ya chama kama ambavyo imepangwa. Kingine ni kudumisha na kuunga mkono kutetea mafundisho na ujumbe wa neno la Mungu, kushiriki kikamilifu katika kueneza neno la Mungu. Lakini jingine, ana wajibu wa kutii katiba ya chama na taratibu za chama na mwongozo wa kanisa. Maana asipotii katiba na taratibu zake pamoja na mwongozo wa kanisa, atukumbuke kabisa atakosa zile sifa sasa za kuwa mwanachama. Lakini ndani ya hiki kipengele cha wanachama upo usajili wa wanachama. Ikumbukwe kwamba kutakuwa na rejista ya wanachama wote ambayo inatunzwa na katibu mkuu wa chama, na rejista hii itakuwa na taarifa zifuatazo. Itakuwa na jina kamili la mwanachama pamoja na mawasiliano yake, kwa maana anwani yake, namba yake ya simu, anwani yake ya barua pepe, kama ana anwani nyingine ambayo itawezesha kufikiwa kwa urahisi katika kupeana mawasiliano. Lakini rejista hii ina tarehe ya usajili na namba, kwa maana tarehe ya pale ambapo mwanachama huyu amejisajili rasmi. Lakini taaluma au ujuzi au shughuli alionayo na yenyewe ni taarifa mojawapo inayotakiwa kwenye rejista hii ya wanachama. Pia natakiwa kujua kwamba anatoka conference au field gani, lakini si hivyo tu, bali anatoka katika kanisa au mtaa gani. Na kingine, taarifa nyingine kwenye usajili wa wanachama ni tarehe ya ukomo wa wanachama na sababu zake. Mojawapo ya sababu ya ukomo wa wanachama ni kifo. Kwa hiyo hapa inatakiwa hiki kipengele huwa tunakisahau sana, kwa sababu unakuta mtu anaapia kwenye kanzidata, lakini kumbe alishafariki labda miaka kadhaa au miezi kadhaa. Kwa hiyo hii ni muhimu sana kuzingatia, na ndio maana kila mara tunatakiwa kuhakiki wanachama au kuhuisha au kusasisha ile kanzidata ya wanachama. Ukomo wa wanachama ni kujiuzuru, kushindwa kulipa michango ya wanachama kwa zaidi ya miaka miwili.
Kwa yule mwanachama wa kawaida. Hiki kipengele ninaomba nikisisitizie sana. Pale mwanachama utakaposhindwa kutoa au kulipia ada ya wanachama kwa maana ya annual subscription fee kwa zaidi ya miaka miwili kwa yule mwanachama wa kawaida, kwa kweli una haki kabisa ya kuwa mwanachama mfu na unatakiwa uanze upya. Na hivyo basi tutambue kabisa ya kwamba unapojiunga na chama unalipa kile kiingilio cha wanachama ambacho kwa sasa ni shilingi 10,000 na hiyo inalipwa mara moja. Unajaza fomu ya usajili ili kupata taarifa zako ambazo hizo taarifa zako sasa ndizo zitakazosaidia kutengeneza sasa kanzidata ya wanachama wote. Lakini baada ya kulipia hicho kiingilio, unatakiwa sasa kila mwaka ulipie ada ya wanachama ya mwaka. Kwa hiyo hili ni zoezi endelevu kila mwaka, na inatakiwa hii ada ya mwaka ya wanachama kwa robo ya kwanza ya mwaka, kwa maana inalipwa kuanzia Januari hadi Machi 31. Tunatambua kabisa kwamba mwaka wa ATAPE unaanza Januari 1 hadi Desemba 31 wa huo mwaka husika. Lakini ili sasa chama kiweze kuendesha shughuli zake, manake shughuli nyingi zinatakiwa fedha, ili sasa uendeshaji wa chama uweze kufanyika kwa ufanisi, tunashauriwa kila mwanachama ahakikishe ndani ya miezi mitatu ya mwanzo wa huo mwaka awe amekwisha lipia wanachama wake au ada ya wanachama wake wa mwaka husika. Kwa maana hiyo, kwa mwaka huu kabla ya kuingia kwenye retreat na mkutano mkuu wa mwaka ambao utafanyika kuanzia tarehe 16 hadi 20 mwezi wa 4 pale Dodoma, tunatarajia kila mwanachama wa ATAPE awe amekwisha alipia ada yake ya wanachama ya mwaka huu 2025. Lakini ukomo mwingine wa wanachama ni kifo kama ambavyo nimekwisha elezea, au kuugua ugonjwa wa akili. Tukumbuke sifa mojawapo ya huyu mwanachama ni kwamba awe na akili timamu. Sasa atakapougua ugonjwa wa akili na ikathibitishwa na daktari mtaalam, basi hapo atakoma sasa kuwa mwanachama. Lakini kingine ni kukoma kuwa mshiriki wa kanisa. Sasa kwa maelezo zaidi tunaweza tukafuatilia au tukasoma. Yote haya yameelezwa vizuri katika katiba ya chama chetu cha ATAPE. Kipengele kingine ni muundo wa chama. Zipo mamlaka za chama. Mamlaka ya kwanza ambayo ni kubwa na ya kwanza ni mkutano mkuu. Wengine huwa wanaita halmashauri kuu ya chama, lakini sisi tunaita mkutano mkuu, ambao huu sasa unaundwa na wanachama wote, na ndio maana kwenye haki na wajibu wa mwanachama imeelezwa kabisa wazi kwamba huyu mwanachama ni lazima na muhimu sana kuhudhuria kwenye hii mikutano mikuu ya chama inayoitishwa. Mamlaka nyingine ya chama ni kamati kuu tendaji, ambacho ni chombo cha juu cha utendaji wa chama na ambacho hufanya kazi zote za utawala za kila siku kwa niaba ya chama. Lakini ipo mamlaka nyingine ambayo iko chini ya kamati kuu tendaji ya chama, nayo ni secretariat, na hii secretariat inawajibika kwa kamati kuu tendaji ya chama, na kamati kuu tendaji ya chama inawajibika kwa mkutano mkuu. Lakini ipo kamati ya walezi. Tukumbuke nilisema kwamba chama hiki kiko kinaratibiwa na idara ya uwakili kwa ngazi ya Union, Conference na Field, na yule mkurugenzi wa uwakili kwenye ngazi husika ndiye mlezi wa chama cha ATAPE kwenye hiyo ngazi husika. Kwa hiyo ipo kamati ya walezi inayoundwa na wale wakurugenzi wa uwakili kwa ngazi ya union, ngazi ya conference na ngazi ya field. Lakini mamlaka nyingine zipo kamati za kudumu na pia kamati za muda mfupi ambazo hizi ni kamati mbalimbali zinazoundwa na kamati kuu ya chama kama ambavyo inaonekana inafaa, lakini kamati hizi hufanya kazi mpaka pale jukumu ambalo wanapaswa kulifanya linapoisha, na zinawajibika sasa kwa kamati kuu tendaji ya chama ambayo ndiyo imeziunda kamati hizi. Pia tutambue kwamba kila mamlaka ya chama ina majukumu yake kama ambavyo imeainishwa kwenye katiba yetu ya chama sura ya 2 na ile sehemu ya pili ibara ya 24 mpaka 28. Tukiwa hapo hapo kwenye muundo wa chama, zipo ngazi za uongozi wa ATAPE na hizi ngazi za uongozi wa ATAPE ziko kwenye level 4 kuu. Ngazi ya kwanza kutoka juu ni ngazi ya kitaifa, ipo ngazi ya conference au field, lakini ipo ngazi ya kanda au mkoa au mtaa, lakini ipo ngazi ya kanisa mahalia. Tukianza na uongozi wa kitaifa, hawa viongozi wa kitaifa huchaguliwa au huteuliwa na mkutano mkuu wa mwaka wa wanachama, na viongozi hawa wanajumuisha mwenyekiti, makamu mwenyekiti, na hapa kwenye ngazi ya makamu mwenyekiti wapo makamu mwenyeviti watatu, yupo wa mipango na fedha, yupo wa uinjilisti na yupo makamu mwenyekiti wa uwekezaji. Lakini pia yupo katibu mkuu, katibu msaidizi, yupo mhazini, mhazini msaidizi. Wapo wakuu wa idara, na idara hizi ni mawasiliano na uhusiano, yupo mkuu wa idara ya afya, mkuu wa idara ya elimu, mkuu wa idara ya uwezeshaji wanawake, lakini pia yupo mshauri wa sheria, yupo mkaguzi wa ndani na wapo wajumbe wengine watatu wa kuchaguliwa na wanachama, na wengi tunawaita au tunawafahamu kwa jina la wajumbe wa EXCOM, kwa maana wajumbe wa kamati kuu, na wengine wanawaita ni washauri. Hawa ni viongozi wa kitaifa. Lakini pia wapo wenye viti wa ATAPE Conference au field. Hawa nao ni viongozi wa kitaifa. Lakini pia wapo walezi. Hawa sasa ni wakurugenzi wa uwakili kwa ngazi ya union. Tuna union mbili, union ya kaskazini na union ya kusini. Kwa hiyo mlezi wa ATAPE union ya kaskazini ni Pastor Nicodemus Ntabindi, na mlezi wa union ya kusini mwa Tanzania ni Pastor Chingolo Magoti. Hawa nao ni viongozi wa ATAPE kitaifa, kwa maana ni walezi wa chama kitaifa. Na kila kiongozi kama ambavyo nimewataja ana majukumu yake na kufanya kazi kwa muda wa miaka 2 kama ambavyo katiba inaeleza. Hii kamati kuu tendaji ya chama kama ambavyo nimekwisha sema awali ni chombo cha juu sana cha utendaji wa chama na hufanya kazi zote za utawala za kila siku kwa niaba ya chama. Na wajumbe wa kamati kuu hii tendaji au tunaita EXCOM ni hawa ambao nimewataja, isipokuwa mkaguzi wa ndani. Huyu mkaguzi wa utendaji kazi pamoja na fedha wa ATAPE kwa ngazi ya kitaifa na kwa ngazi nyingine si mjumbe wa hii kamati kuu tendaji, lakini anajulikana kama kiongozi wa ATAPE ngazi ya kitaifa. Pia kuna kamati mbalimbali ambazo zinawezesha sasa kurahisisha utendaji kazi. Tukija kwenye ngazi au uongozi sasa wa conference au field, huu uongozi kwa ngazi hii ya ATAPE conference au field unafuata mfumo ule ule wa ngazi ya kitaifa, kwa maana hata viongozi wake ni wale wale ambao nimekwisha wataja kwa ngazi ya kitaifa, na tofauti ni kwamba wale viongozi wa kitaifa huchaguliwa na mkutano mkuu, ambao mkutano mkuu ndio mamlaka ya juu kabisa ya chama kitaifa. Lakini hawa viongozi wa conference au field wao huchaguliwa na mkutano mkuu wa mwaka wa conference au field. Na hivi karibuni kwenye mini retreats za ATAPE conference na field ambazo zilifanyika mwezi Disemba mwaka 2024, kwenye mikutano mikuu iliyoambatana na mini retreat hizo ndipo palifanyika uchaguzi wa viongozi hawa kwenye hayo majimbo ambao sasa watadumu kwenye uongozi huo kwa muda wa miaka miwili, kwa maana mwaka huu 2025 hadi Disemba 2026. Ipo pia kamati kuu tendaji kwa maana EXCOM ya conference au field kama ambavyo ipo ya kitaifa, na mkurugenzi wa uwakili wa conference au field anakuwa ni mlezi wa chama hiki cha ATAPE. Tukitoka kwenye uongozi kwa ngazi ya conference au field, upo uongozi wa kanda au mkoa au mtaa. Sasa hapa ni kwamba ATAPE conference au field inatakiwa iwe na kanda na inazigawanya hizi kanda kwa namna ambayo inaona inafaa, na inaweza kugawanya aidha kimtaa au inaweza kugawanya kimkoa au inaweza kugawanya kimaeneo, kwa namna yoyote itakavyoonekana inafaa, lengo likiwa ni kurahisisha utendaji kazi wa chama katika conference au field husika. Na pia ATAPE kanda au mkoa au mtaa na yenyewe ina uongozi wake ambao pia hawa wanaweza kuunda kamati ya utendaji inayojumuisha viongozi wa kila idara katika hiyo kanda husika. Sasa inategemea hiyo ATAPE conference au field imegawa vipi hiyo kanda yake, au imegawa vipi hiyo mikoa yake, au imegawa vipi hiyo mitaa iliyopo katika field au conference hiyo. Nadhani tuko pamoja, tuko kwenye muundo wa ATAPE. Ngazi za uongozi tumesema ni ngazi ya kitaifa, ngazi ya conference au field, lakini chini ya hapo kuna ngazi ya kanda au mkoa au mtaa. Sasa tunakuja kwenye ngazi muhimu sana ambayo ni uongozi ngazi ya kanisa mahalia. Na hapa sasa ndipo kwenye nasema kwenye mada kuu ndipo ambapo sasa lengo la mada ya leo ya nguvu ya maarifa. Uongozi au kiongozi wa ATAPE katika ngazi hii ya kanisa mahalia anaitwa mratibu, au anaweza akaitwa katibu, au anaweza akaitwa mwakilishi wa ATAPE wa kanisa mahalia, lakini ambacho kinafahamika ni mratibu, na tutajua kwa nini anaitwa mratibu. Sasa kabla sijaendelea, labda tujiulize kwa wale waratibu au wanachama au yeyote aliye katika platform hii, tujiulize tu kimoyomoyo swali la kwanza. Je, kanisa lako lina mratibu wa ATAPE? Na kama yupo, je, anafanya kazi yake kikamilifu au yupo yupo tu anasubiria Disemba au Novemba uchaguzi wa kanisa ufanyike, alafu aondoke aje mwingine na yeye hivyo hivyo? Je, huyo mratibu kama yupo anafanya kazi yake kikamilifu? Lakini kama kanisa lako halina mratibu wa ATAPE, ni kwa nini hayupo?
Tutambue huyu mratibu hatakiwi kufanya kazi peke yake. Kisha kuwa mratibu wa ATAPE kanisa mahalia, huyu hufanya kazi kupitia kamati. Sasa tujiulize swali lingine. Je, huyo mratibu aliyepo katika kanisa mahalia au katika kanisa lako, je, kuna kamati ya ATAPE au yupo yupo tu anafanya kazi mwenyewe mwenyewe? Kingine, kuna mwongozo wa ATAPE ambao unaongoza namna ya kuenenda na ATAPE katika kanisa mahalia. Sasa niulize, je, kwa wewe mratibu au kwa wewe kiongozi wa ATAPE katika kanisa mahalia, je, unao mwongozo wa ATAPE katika kanisa mahalia au unafanyaje kazi? Unabunibuni tu au unasema ah, bwana si wamenichagua wenyewe, shauri zao? Na ni muhimu sana kwa kuwa na huu mwongozo kwa sababu unaelekeza majukumu ya huyu mratibu, inaelekeza majukumu ya hii kamati ya ATAPE na kadhalika na kadhalika, kama ambavyo sasa ninakwenda kuelezea kwa kifupi, halafu tunakuwa tumemaliza mada yetu ya leo. Labda tujiulize kwamba huyu mratibu ni nani? Yaani ukisikia neno au ukisoma neno au ukikutana au ukisikia ili neno mratibu au coordinator ni nani? Definition ya mratibu ni nini? Sasa kutokana na kamusi iliyo huru inayoitwa Wiktionary inaelezea kwamba mratibu ni mtu anayepanga au kusimamia shughuli mbalimbali. Ndio huyu tunamuita kwa Kiingereza coordinator. Lakini maana nyingine ni mtu ambaye ana jukumu la kupanga shughuli, yaani ana jukumu gani? La kupanga shughuli mbalimbali. Anapanga na nani? Anapanga na watu wanaohusika katika jambo fulani, ili iweje? Ili hilo jambo lifanye kazi kwa ufanisi. Kwa hiyo tukumbuke keywords, analo jukumu la kupanga shughuli mbalimbali na watu wanaohusika katika jambo fulani kuhakikisha kwamba hilo jambo linafanyika kwa ufanisi. Lakini maneno mengine ya kumwelezea huyu mratibu ni mtu mwenye madaraka ya kupanga. Kwa hiyo tayari keyword hapo kupanga. Tumeona kila mahali anapanga, anapanga, mtu anayepanga, jukumu la kupanga, madaraka ya kupanga. Kwa hiyo kupanga ni neno kuu ambalo linatakiwa lizingatiwe na huyu mratibu. Kwa hiyo ni mtu mwenye madaraka ya kupanga, kuunganisha na kusimamia shughuli za watu mbalimbali. Kwa hiyo lazima awe na attributes au sifa za kuwa kiongozi. Na huyu mratibu wa kanisa mahalia anatoka wapi? Huyu mratibu wa kanisa mahalia hupendekezwa na kamati ya uchaguzi ya kanisa kama viongozi wengine wa kanisa na kupitishwa na washiriki wa kanisa husika kama ambavyo viongozi wengine wa kanisa mahalia wanachaguliwa, na pia hudumu katika uongozi kama viongozi wengine wa kanisa kwa ule muda ambao umepangwa kulingana na kanuni ya kanisa. Sifa za mratibu au huyu katibu au huyu mwakilishi au huyu kiongozi wa ATAPE kanisa mahalia ni zifuatazo. Kwanza ni yule atakayekuwa tayari kutumika kwa uaminifu. Keyword, awe tayari kutumika kwa uaminifu na kutoa muda wake kwa ajili ya chama na kanisa lake. Yaani kuwa mratibu sio lele mama, sio tu kwamba mimi ni mratibu alafu unapita pita tu. Naongea Kiswahili cha kawaida cha kupita pita. Yaani uwe tayari kujitoa kwa ziada, ndio kutumika kwa uaminifu na kutoa muda wako na mpaka kutoa mali yako, kutoa taaluma yako, kutoa talanta yako, kutoa chochote ulicho nacho kwa ajili ya chama na kwa ajili ya kanisa lako. Sifa nyingine ni yule ambaye atakuwa tayari kushirikiana vema na washiriki wenzake. Lakini si tu kushirikiana vema na washiriki wenzake, awe tayari kushirikiana vema na waratibu wenzake, awe tayari kushirikiana vema na kamati yake ya ATAPE kanisa mahalia, kwa maana awe tayari kushirikiana vema na viongozi wenzake. Sifa nyingine ni anatakiwa awe na sifa njema ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Anatakiwa awe yule anayempenda Mungu kweli kweli na kanisa yake, kama ambavyo dira ya chama hiki cha ATAPE inasema, nampenda Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote. Lakini anatakiwa awe ni wakili mwaminifu. Sasa tunafahamu kabisa wakili ni somo pana. Kwa hiyo unatakiwa kweli uwe wakili mwaminifu. Kwa hiyo hizi ndio sifa za mratibu wa ATAPE kanisa mahalia. Na kama ambavyo nimekwisha sema awali, huyu mratibu wa ATAPE sasa hafanyi kazi peke yake, anafanya kazi kupitia kwa kamati ya ATAPE ambayo ina wajumbe wafuatao. Yupo mzee wa kanisa anayesimamia chama cha ATAPE, lakini yupo sasa huyu mratibu wa ATAPE kanisa mahalia, na yupo kiongozi wa wakili. Tukumbuke tumeona kwamba chama hiki kinaratibiwa na idara ya uwakili. Kwa yule kiongozi wa uwakili katika kanisa mahalia, yeye ni mjumbe wa kamati ya ATAPE katika kanisa mahalia. Lakini mhazini wa kanisa na yeye ni mjumbe wa kamati hii ya ATAPE. Lakini wajumbe wengine wanaweza kuteuliwa au kuchaguliwa ambao sasa kanisa litaona wanafaa. Kwa hiyo wanaweza ukawa na wawakilishi wa wajasiriamali, ukawa na wawakilishi wa wanataaluma. Na ukubwa wa hii kamati, kwa maana idadi wa wajumbe sasa inategemea ukubwa wa kanisa. Lakini tusisahau ya kwamba kama ambavyo mchungaji wa kanisa mahalia au wa mtaa ni mshauri katika kamati zote, vivyo hivyo mchungaji wa hilo kanisa mahalia au wa mtaa ni mjumbe au ni mshauri wa hiyo kamati ya ATAPE katika kanisa mahalia. Na kamati hii mwenyekiti wake kwa mwongozo wa ATAPE wa kanisa mahalia unaotumika sasa, mwenyekiti wa kamati hii anapaswa awe mzee wa kanisa ambaye anasimamia hiki chama cha ATAPE hapo kanisani, na katibu wa hiyo kamati anatakiwa sasa awe ni mratibu wa ATAPE katika kanisa mahalia. Na kamati hii inapaswa kukaa angalau mara moja kwa kila robo, ingawa inaweza ikawa zaidi kutegemeana sasa na uhitaji. Inaweza ikawa kila mwezi mara moja, au kwa namna ambavyo kutakuwa na uhitaji inaweza ikakaa mara nyingi inavyowezekana, lakini mwongozo unasema angalau ikae mara moja kwa robo. Sasa hii kamati ya ATAPE kanisa mahalia ina majukumu. Tutaona majukumu ya kamati kama kamati ya ATAPE, lakini tutaona majukumu ya mratibu kama mratibu. Moja wapo ya majukumu ya kamati moja ni kukaa na kuainisha maeneo ya mahitaji ambayo chama cha ATAPE katika kanisa mahalia kinaweza kusaidia. Hapa sasa ile kamati inakaa ina tathmini au inasoma nini uhitaji wa kanisa, nini mpango wa kanisa, nini mikakati ya kanisa kwa mwaka huo husika, na je, katika huu mpango kazi wa kanisa mahalia au mikakati ya kanisa mahalia kwa mwaka huu, je, Chama cha ATAPE ndani ya hilo kanisa kinaweza kikasaidia nini katika huu mpango kazi mkuu wa kanisa. Hiyo ni moja. Lakini mbili, kamati hii ina jukumu la kuangalia mahitaji ya kanisa na kubuni njia mbalimbali za kutumia hawa wanataaluma na wajasiriamali ambao sasa ndio wanachama waliopo kwa ajili ya manufaa ya washiriki wa kanisa na kanisa kwa ujumla. Lakini jukumu lingine la hii kamati ya ATAPE kanisa mahalia ni kuandaa na kupanga mada mbalimbali ambazo zinaweza kutolewa na wanaATAPE na kwa washiriki ili kujenga na kukomaza hali zao za kiroho. Na mada zinaweza kulenga kuwafaidia hawa wanataaluma, wajasiriamali na washiriki kwa ujumla katika mtizamo wa kanisa. Kwa mfano, zinaweza zikatolewa mada zinazohusu labda sheria ya mirathi na wosia. Inaweza zikatolewa mada ya taaluma fulani na jinsi taaluma hizo zinavyoweza kutumika kwa namna bora zaidi ili kulifaidia sasa kanisa lao na la masalio na utume wake katika wakati huu wa mwisho wa dunia. Na muda ungetosha, tungeweza kuulizana hapa mada gani nyingine ambazo tungeweza kuziorodhesha hapa. Ni nyingi ambazo zinaweza kufaidisha kanisa. Sasa hapa ni kazi ya kamati na mratibu kufanya tathmini ya kanisa lao kwamba uhitaji wa kanisa letu kwa sasa ni nini, kitu gani ambacho tunatakiwa kuwawezesha hawa washiriki wa kanisa hili. Kwa hiyo tunaanza kutafuta hitaji, halafu wawezeshaji wa kukidhi hilo hitaji tunaanza kuwatoa hapo hapo kwenye kanisa letu, kwamba wataalam tulionao ni akina nani, na kama hawapo au hawatoshelezi, basi ndio tunaweza tukatoka sasa kutafuta wataalam nje ya hiyo kanisa mahalia. Nitoe tu mfano mdogo. Majuzi nimesoma kwenye mtandao kwamba hali ya hewa sasa hivi kwa kweli si nzuri. Nikasoma kitu wanasema sasa hivi wanaita tuko kwenye kipindi cha jua la utosi. Sasa hii hali ya hewa kwa kweli inaathiri watu wengi sana, na wameelezea kabisa pale, mtu utasikia kizunguzungu, utajisikia unakosa hewa, utajisikia kuna vitu sasa kanisa mahalia kupitia hii kamati wanaweza wakakaa sasa wakatafuta wale wataalamu wa afya. Mtaalamu gani wa afya kutoka ndani ya kanisa letu anaweza akatoa mada ambayo itasaidia sasa washiriki wetu namna gani ya kuenenda na hii hali mbaya ya joto kali, nasema jua la utosi, kwamba ni nini kinaonekana, the do's and don'ts, usitembee au usifanye kazi kwenye lile jua la kati ya saa 4 na saa 10. Jitahidi kunywa maji mengi kwa kadri iwezekanavyo hata kama huna kiu, kwa sababu hii hali ya hewa ya jua la utosi inafanya nini? Inaondoa maji mwilini na ina cause dehydration na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nimetoa tu mfano kwamba ni kazi sasa ya hii kamati ya ATAPE kanisa mahalia na mratibu kutathmini kwamba hivi mada gani inaweza ikawafaa hawa washiriki wetu. Jukumu lingine ni kuorodhesha maeneo yote ambayo wanataaluma huyafanya kwa ajili ya kanisa lao, huyafanya au wanaweza wakayafanya kwa ajili ya kanisa lao. Hapa nitoe tu mfano kwamba kamati wakishirikiana na mratibu na wakishirikiana na karani wa kanisa, lakini kwa ruhusa ya uongozi wa kanisa, wanaweza wakatengeneza kanzidata ya washiriki wote wa kanisa mahalia. Sasa hapa hatuongelei kanzidata ya wanachama wa ATAPE. Tunaongelea kanzidata ya washiriki wa kanisa, ili mwisho wa siku, na hii ni asset kubwa sana, kila siku wanasema ni asset kubwa sana kwa mchungaji wa kanisa mahalia au wa kanisa wa mtaa. Yaani ninatamani kila mchungaji akikaa at any one moment akibonyeza tu ile kanzidata ya washiriki wake, Labda anataka labda tuseme tunahitaji wapaka rangi, tumeshajenga kanisa, sasa tunahitaji kulipaka rangi. Sasa badala ya kuajiri wapaka rangi kutoka nje, hebu tuanze na hawa wataalamu wetu wa kupaka rangi wanaotoka katika kanisa hili. Kwa kibonyeza tu wanakuja wote, labda wako 10 pale. Sasa kuna unafuu kwa sababu huyu mwanataaluma mwenye ujuzi wake wa kupaka rangi ambaye ni mshiriki wa kanisa na ambaye ameagizwa kabisa, anatakiwa atumie talanta yake, ujuzi wake, chochote alichobarikiwa na Mungu kubariki kazi ya Mungu. Anaweza akasaidia, akajitoa bila malipo yoyote. Kanisa itakayofanya ni kununua tu labda vile vifaa sasa vya kupaka rangi, labda rangi, vile brashi na mengineyo. Kwa hiyo wale washiriki ambao ni wapaka rangi wanashinda labda siku mbili tatu. Sana sana kanisa litafanya tu kuwanunulia maji na kuwapatia chakula kwa sababu wanashinda pale, lakini tunakuwa tumesevu hela ambayo tungeweza kulipa ile consultation fee kwa wale waajiriwa wataalamu wa kupaka rangi. Haka ni kwa mfano kadogo tu. Kwa hiyo ni kazi ya kamati na mratibu kwa ushirikiano na uongozi wa kanisa kuwa na kanzidata ya wataalam au taaluma gani zipo, talanta gani zipo, ujuzi gani upo katika kanisa mahalia, ili sasa tuweze kuutumia humo humo ndani ya kanisa kabla hatujatoka nje kuanza kutafuta utaalamu mwingine. Jukumu lingine la hii kamati ya kanisa ya ATAPE kanisa mahalia ni uinjilisti. Uinjilisti kwa maana ya kupenyesha injili katika maeneo mapya au maeneo magumu. Na hii kazi sasa, hii kamati inafanya kazi kwa ushirikiano sasa na idara ya huduma au uongozi wa kanisa. Tunarudi kule kule nilikosema mwanzo kwamba ni vema kuangalia kwenye mpango kazi au mkakati wa kanisa wa mwaka huu kwamba sisi kama ATAPE tunaweza tukachip in kwa namna gani kuweza kusaidia kanisa letu kusonga mbele katika gurudumu la kueneza Injili. Lakini jukumu lingine ni kutathmini maendeleo ya kazi na mikakati mbalimbali ya ATAPE angalau mara moja kwa robo. Kwa hiyo kuna kupanga ile mipango ya mwaka au ya robo, lakini si kupanga tu, kusimamia utekelezaji wake, lakini pia kutathmini na kutoa taarifa ya maendeleo ya hii kazi ambayo tuliipanga kwamba je, imeenda vema au haijaenda vema na wapi tuboreshe na kwa namna gani. Hii kwa kifupi ilikuwa majukumu ya kamati ya ATAPE kanisa mahalia. Lakini tuna majukumu ya mratibu wa ATAPE katika kanisa mahalia. Huyu mratibu wa ATAPE kama ambavyo nimesema, awe tayari kujitoa kwa ziada. Yaani yeye kwanza ni mshiriki wa kanisa, lakini pili ni mwanachama wa ATAPE. Sasa mwanachama wa ATAPE kwa kawaida tunasema anatakiwa ajitoe kwa ziada. Sasa wewe mratibu, yani ufanye shughuli za ushiriki wa kanisa, ufanye shughuli za wanachama wa ATAPE, lakini sasa ufanye kwa ziada ya ziada majukumu yako ya mratibu wa ATAPE. Jukumu mojawapo ni kuwatambua na kuwafikia wanachama walengwa. Inatakiwa uwe proactive, yani uanze kutafuta kwamba fulani ni potential mwanachama wa ATAPE katika kanisa hili. Kwa hiyo unatafuta mbinu mbalimbali za namna ya kuwafikia wanachama. Unaweza ukawaandikia barua, unaweza ukawaandikia kadi, unaweza ukawapigia simu, unaweza ukawatembelea, yani uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, pamoja na uinjilisti wa kuvuta roho za watu kwa Mungu, lakini pia na uinjilisti ya kumshawishi huyu mshiriki aweze kujiunga na chama ili kuwa na kundi kubwa sasa la kusongesha kazi za chama. Kwa hiyo una jukumu la kuwatambua, kuwafikia na kuwaalika kuwa wanachama hai wa ATAPE. Kingine ni kuratibu wanachama wote wa ATAPE, kuratibu shughuli zote za ATAPE katika kanisa lako, Kuandaa na kutuma taarifa na kuwasiliana na viongozi wa kanda au wa mkoa, wa taa. Maana tumeona kutokana na ile hierarchy ya uongozi mratibu wa ATAPE immediately anatakiwa kuripoti kwa ule uongozi wa kanda au wa mkoa au wa mtaa. Lakini jukumu lingine ni kupokea na kufanyia kazi mikakati yote ya ATAPE kutoka kwa viongozi wa ngazi ya juu, kwa maana ule mpango kazi au mikakati ya ATAPE kanisa mahalia lazima iaccommodate mipango ya ATAPE mkanda, lazima iaccommodate mipango ya ATAPE conference, lazima iaccommodate mipango ya ATAPE taifa. Jukumu lingine la huyu mratibu ni kutoa taarifa ya kazi na maendeleo ya chama. Kwanza, taarifa hii inatakiwa itolewe kwa kanisa lako, kwa maana unawajibika moja kwa moja kutoa taarifa ya robo kwa baraza la kanisa. Lakini pamoja na kutoa taarifa hiyo ya kila robo kwa kanisa lako au kwa uongozi wa kanisa, lakini pia unatakiwa kutoa taarifa hiyo kwa mratibu au kwa kiongozi au kwa katibu wa ATAPE kwa ngazi ile ya kanda sasa, ambayo tumesema sasa kanda inategemea hiyo ATAPE conference au field imeigawaje, ambao sasa huyo kiongozi wa kanda wa ATAPE atajumuisha taarifa zote za waratibu ambao wako chini yake na kuipeleka kwa kiongozi wa ATAPE conference au field, na huyu sasa au huu uongozi wa ATAPE conference na field wao wanatakiwa na wenyewe kuandika taarifa inayojumuisha sasa conference nzima au field nzima wa ATAPE taifa, na hii hutakiwa kufanyika mara moja kwa robo. Lakini jukumu lingine ni kufanyia kazi majukumu mengine ambayo huyu mratibu atakayopewa mara kwa mara kwa kutegemeana sasa na mujibu au kwa mujibu wa katiba. Lakini kumbuka, tumesema huyu mratibu hafanyi kazi peke yake. Kwa hiyo ile kitu tunaita one man show haitakiwi. Anatakiwa mratibu wa ATAPE afanye kazi kwa karibu sana na kamati ya ATAPE ya kanisa. Kingine ni kuwahamasisha wanachama ili waweze kushiriki kikamilifu katika mikakati mbalimbali ya chama kikanisa na pia kitaifa. Hiyo ni kwa uchache wake. Haya ndio majukumu ya mratibu wa ATAPE kanisa mahalia, lakini akifanya kazi pamoja na kupitia kamati ya ATAPE kanisa mahalia, na tumeona majukumu ya hii kamati ya ATAPE kanisa mahalia. Sasa huyu mratibu wa ATAPE kanisa mahalia anavyo vitendea kazi, na kitendea kazi cha kwanza lazima mratibu hakikisha una katiba ya chama. Hapa sasa si tu kwa mratibu wa ATAPE kanisa mahalia, lakini kwa kila mwanachama. Sasa kila mwanachama anapaswa awe na nakala hii ya kijitabu cha katiba ya chama ili aweze sasa kukifahamu vizuri chama. Na wewe mratibu, huwezi kuwa mratibu, huwezi kufanya haya majukumu ambayo tumeyaona kama huijui ATAPE vizuri. Lakini kitendea kazi cha pili ni mwongozo wa ATAPE katika kanisa mahalia. Mwongozo wa ATAPE katika kanisa mahalia ambao unatumika na umekuwa ukitumika kwa muda mrefu, uliandaliwa na kuidhinishwa kwa kutumika na Pastor Jeremia Izungu ambaye kwa wakati ule alikuwa ni mlezi wa ATAPE kwa ngazi ya taifa. Kwa hiyo ilifikia kabisa kijitabu ambacho kinaelezea mwongozo wa ATAPE katika kanisa mahalia, kilikuwa kinauzwa kwa shilingi 2000 na ndicho ambacho kinatumika hadi sasa. Lakini niwape tu taarifa kwa wale ambao labda hamfahamu, kwa sababu huu mwongozo umekaa kwa muda, umekuwa ukifanyiwa kazi na hawa walezi wetu wa ATAPE kwa ngazi ya union, na wameboresha kama ambavyo nilielezea, katiba ilikuwa inarejewa mara kadhaa. Hivyo basi hata huu mwongozo wa ATAPE katika kanisa mahalia na mwongozo wa ATAPE kwa ujumla uko kwenye final touches wa kuboreshwa, Na hivi punde utakapokamilika, basi na wenyewe utapitishwa na kutolewa kwetu sasa kuwa mwongozo rasmi ambao utaendelea kutumika badala ya huu ambao unatumika sasa hivi. Lakini kwa sasa tutumie huu mwongozo ambao upo. Lakini kitendea kazi kingine cha mratibu huyu wa ATAPE ni fomu ya taarifa ya kutolea taarifa ya kila robo. Tukumbuke jukumu mojawapo ni kutoa taarifa ya kila robo, na hii fomu ya taarifa ya ATAPE kwa robo inajieleza tu vizuri. Inatakiwa unajaza jina la kanisa, ni kanisa gani, jina la mtaa, jina la mchungaji wako na jina la wewe mratibu wa ATAPE, na hiyo taarifa unayoitoa ni robo ya ngapi kwa huo mwaka. Kwa mfano ikifika tarehe 31 Machi tutatoa taarifa ya robo ya kwanza ya mwaka 2025 kwa maana Januari hadi Machi, na ina vipengele kama 13 ya kutolea taarifa. Cha kwanza ni idadi ya wanachama hai waliopo katika kanisa lako, idadi ya wanachama watarajiwa. Je, una wanachama wangapi ambao ulikwisha watembelea, ulikwisha waalika, ulikwisha watumia barua, ulikwisha watumia message, ulikwisha fanya mbinu yoyote na unaona kabisa wana mwelekeo wa kuwa wanachama. Lakini je, vikao vingapi vya kamati vimefanyika? Hii nayo ni kipimo cha kwamba wewe mratibu kweli unafanya kazi yako, ni kwamba jumla ya vikao ambavyo vimefanyika. Tukumbuke mwongozo unatuambia angalau kikao kimoja mara moja kwa robo, ingawa kama kuna umuhimu unaweza ikafanyika zaidi ya kimoja. Lakini kingine, pamoja na vikao vya kamati, natakiwa kuwa na vikao vya wanachama. Hivyo kwenye taarifa unatakiwa kutoa sasa jumla ya vikao vingapi umevifanya vya wanachama wote wa ATAPE katika kanisa lako mahalia. Namba 5, jumla ya mada zilizotolewa kwa wanataaluma au kwa washiriki wa kanisa. Unaweza ukawa na session, aidha unatoa mada kwa wanachama tu wa ATAPE kwenye hilo kanisa mahalia, au ukatoa mada kwa washiriki wa kanisa zima, na hii inatakiwa izingatiwe sana kwa sababu tutaona huko mbele umuhimu wa ATAPE katika kanisa mahalia, yaani kufaidisha si tu wanachama wa ATAPE lakini pia na washiriki. Kipengele kingine cha kutolea taarifa ni jumla ya mikutano ya Injili ambayo iliandaliwa na kutekelezwa na ATAPE, idadi ya waliojitoa kwenye huo mkutano wa Injili ambao mlisupport kwa ushirikiano na kanisa, idadi ya wabatizwa na mengineyo. Lakini taarifa nyingine ni jumla ya maeneo ambayo ATAPE kanisa mahalia imeyabaini na kukusudia kuyafanyia kazi hapo kwenye kanisa mahalia. Kipengele kingine ni jumla ya maeneo ambayo yameshughulikiwa tayari, maanake mnaweza mkapanga lakini msiweze kufanikisha kile mlichopanga. Kwa hiyo ni kutolea taarifa, tulipanga kufanya kitu fulani lakini tumefanikiwa kwa asilimia fulani, na changamoto zilizotufanya tusikamilishe ni 1, 2, 3, 4. Na kipengele kingine cha kutolea taarifa ambacho unaulizwa kwenye hii form ni kwamba je, una mpango kazi wa chama katika kanisa lako? Sasa hapo inabidi useme ndio. Ukisema ndio, lazima uambatanishe huo mpango kazi wako. Ukisema hapana, inabidi sasa ujiulize kwa nini sina mpango kazi. Lakini namba 10, mafanikio yoyote ya chama. Sasa hapa kutokana na kile ambacho mlikipanga, je, mafanikio yake sasa unaweza ukayataja au unaweza ukayaelezea, sasa unaandika hapo. Lakini namba 11, mipango ya chama cha ATAPE ambayo mnakusudia kuitekeleza kwa mwaka mzima, kwa sababu ukumbuka unaelezea taarifa ya robo. Sasa mwisho huku inabidi useme sasa mipango ya robo ijayo au mipango ya robo zijazo. Na kingine ni kuelezea sasa changamoto ambazo zimekikabili chama katika kanisa mahalia katika kutekeleza hiyo mipango ambayo mliipanga awali na mipango mlionayo kukabili changamoto hizo.
Sasa taarifa hii, mwisho wa taarifa hii inatakiwa uandike jina la wewe mratibu wa ATAPE, unaweka signature yako, tarehe ya kutuma taarifa hii, na hii taarifa sasa inatumwa kwa uongozi wa kanisa, kwa maana kwa baraza la kanisa kupitia kwa karani, lakini vivyo hivyo kwa mchungaji wako wa mtaa, lakini vivyo hivyo inatumwa sasa kwa kiongozi wa kanda. Kitendea kazi kingine ni fomu ya kujiandikisha wanachama, kwa maana ni fomu ile ya wanachama ambayo tunaita fomu ya usajili, ambayo nayo ina vipengele, jina la mwanachama, kanisa anakotoka. Tukumbuke sasa hii fomu ndio inayosaidia kutengeneza ile fomu ya kutolea taarifa ya wanachama. Turejee kwenye kile kipengele ambacho nilikwisha kielezea awali kwenye katiba cha usajili wa wanachama. Sasa vile vipengele vingine vipo lakini vingine havipo, ambavyo sasa ndivyo viko kwenye hii fomu ya wanachama. Na hii fomu ya wanachama, yale maswali yote yanayoulizwa hapa ndiyo mwisho wa siku yanasaidia kutengeneza sasa fomu ya taarifa ya wanachama, na ndiyo yanasaidia kupata exactly kanzidata ya wanachama wote, kwamba nani anafanya nini na yuko wapi, nani ana taaluma gani na yuko wapi, nani ana biashara gani na yuko wapi, tunaweza tukamtumia nani kwa jambo gani kwa utukufu wa Mungu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hivi ndio vitendea kazi vya muhimu vya huyu mratibu wa ATAPE kanisa mahalia. Lakini tukumbuke huyu mratibu akisaidiana na kamati ya ATAPE kanisa mahalia anatakiwa kutengeneza na kuwasilisha kwa baraza la kanisa yafuatayo. Nimeshakwisha sema hapa na summarized. Kwanza, kalenda ya matukio ya ATAPE, na tukumbuke lazima accommodate mipango yote ya zile ngazi zote za ATAPE ambazo tumekwisha zitaja. Lakini kingine mpango kazi wa mwaka, ambao mpango kazi wa mwaka unaendana na bajeti ya mwaka. Vitu vyote hivi anatakiwa mwanzoni mwa mwaka anavikabidhi kwa uongozi wa kanisa au kwa baraza la kanisa, inapitishwa, alafu akiruhusiwa kwamba sasa imepitishwa, huu mpango kazi umepitishwa, basi sasa anaanza kuufanyia kazi na kutekeleza yale ambayo yanatakiwa. Sasa labda tujiulize, ninapokwenda kumalizia, kwa nini mratibu wa ATAPE kanisa mahalia? Alafu kwa nini sasa kanisa mahalia, kanisa hili mahalia linahusikaje na ATAPE? Kwa nini kutusumbua sumbua kanisa mahalia, ATAPE, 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 kama ambavyo baadhi ya makanisa au baadhi ya watu wanasema ATAPE, ATAPE ni kitu gani hiki? Kanisa mahalia linahusika na ATAPE kwa asilimia 100% kwa sababu ndipo msingi, yani kanisa mahalia ndipo msingi, ndipo chanzo. Nimeshindwa kupata neno zuri la Kiswahili la grassroots. Yani ndipo grassroots ya ATAPE ipo katika kanisa mahalia, kwa sababu hapo ndipo wanachama wa ATAPE wanapatikana. ATAPE kanda, ATAPE mtaa hawana wanachama. Wanachama wanapatikana kwenye kanisa mahalia. ATAPE conference ina wanachama ambao wanapatikana kwenye kanisa mahalia. Sasa ukiunganisha yale makanisa mahalia yaliyo ndani ya ile conference au field, ndio tunapata sasa wanachama wa ATAPE conference. Na ATAPE ngazi ya kitaifa na yenyewe inategemea sasa wale wanachama wote ambao wako kwenye zile ATAPE conference na field ambazo kwa sasa ziko 11. Hivyo basi linahusika kwa sababu ATAPE au chama cha ATAPE kina umuhimu mkubwa sana katika kanisa. Chama hiki kina umuhimu kwa wanataaluma na wajasiriamali wenyewe ambao ndio wanachama, lakini chama hiki kina umuhimu wa hali ya juu sana kwa washiriki ambao wanaweza wakawa si wanachama wa ATAPE, lakini washiriki wanafaidika na ATAPE kwa namna moja au nyingine, na kama walikuwa wafahamu wajue kuanzia leo kwamba chama cha ATAPE ni muhimu kwa kanisa mahalia, chama cha ATAPE ni muhimu kwa wanachama wenyewe wa ATAPE waliopo hapo kanisani, lakini Ni muhimu sana kwa washiriki, hata kama sio wanachama wa chama hiki. Labda tuone tu mifano michache wa umuhimu wa hii ATAPE kwa kanisa. Tunafahamu wote kwa sasa kwamba ulimwengu unabadilika na kanisa linahitaji wataalam miongoni mwa washiriki wake ili kuliwezesha kanisa hili kukabiliana na mabadiliko mbalimbali ya ulimwengu wa sasa. Na kanisa lisipowatumia ipasavyo hawa wanataaluma, mambo mengi ndani ya kanisa yanaweza kukwama. Yaani lazima tukubaliane tu na hili. Na kama hatujaligundua hili jambo, hebu turudi kutathmini, tutaona tu kwamba kuna mahali kanisa mahalia tuliwachukulia poa hawa wanataaluma walioko ndani ya kanisa letu, na kuna kitu kilienda mrama kwa sababu hatukuwatumia ipasavyo. Na mara nyingi kanisa limepata hasara aidha za fedha au mali kwa sababu tu halikuweza kutambua talanta na ujuzi wa washiriki ambao wapo wanaoweza kusaidia katika mambo ya kitaaluma kanisani. Hivyo basi kuna haja kubwa sana ya kanisa kutambua talanta hizi na kuzitumia katika kanisa la Mungu ili kusaidia kazi ya utume wa kanisa la Masalio. Na ninasisitiza waratibu wote tulioko hapa, kwa kuanzia tukirudi makanisani kwetu, yani tukafanye namna kwa ushirikiano na uongozi wa kanisa tutengeneze kanzidata ya washiriki, kujua kila mshiriki atasaidiaje kanisa kwa taaluma yake, kwa ujuzi wake, kwa biashara yake, kwa kile ambacho amebarikiwa na Mungu. Na hapo tutakuwa tumeitendea haki ATAPE ndani ya hilo kanisa mahalia. Lakini ATAPE ni chombo cha kuwaunganisha hawa wanataaluma na wajasiriamali pamoja, na ni hatua muhimu ya kuandaa na kutumia ipasavyo ujuzi na maarifa ambayo Bwana Mungu amewekeza kwao kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe. Lakini kwa washiriki sasa, umuhimu gani upo wa ATAPE kwa hawa washiriki? Chama cha wanataaluma au hii ATAPE inatoa fursa kwa washiriki. Tuzingatie hapa. Yaani ATAPE inatoa fursa kwa washiriki, achana na wanachama. Inatoa fursa kwa wanachama ndio, lakini kwa washiriki ambao wana taaluma mbalimbali wanakutana na kufahamiana na kushiriki na kushare pamoja uzoefu, ujuzi wao katika mikutano ya ATAPE. Tuna mikutano ya mini retreat majimboni kwetu, tuna mkutano wa retreat ambao utafanyika mwezi wa 4 pale JKCC Dodoma. Sasa kwenye hii mikutano ndipo ambapo hawa washiriki wa kanisa mahalia, wawe wanachama au wasiwe wanachama, wapende wasipende, wanakutana, wanafahamiana, wanajifunza, wanashare uzoefu na kadhalika na kadhalika. Na hivyo sasa katika mazingira hayo wanafaidiana na kuendelea kukua kiroho, kuendelea kukua kiakili, kuendelea kukua kiuchumi na kuendelea kukua kijamii. Kwa hiyo tusichukulie poa hii mikutano ya ATAPE. Ukiwa serious ukahudhuria hii mikutano na ukahakikisha kila dakika unayoitumia unaitumia ipasavyo, hakika hutatoka kama ambavyo ulikuja. Lakini tuzingatie hapa, nasisitiza kwa nini tunafaidiana. Hawa washiriki wanakutana kushare ujuzi ili kila mmoja afaidike kutoka kwa mwingine. Tuzingatie kuwa hakuna taaluma yoyote ambayo inajitosheleza, wote tunategemeana. Lakini basi hiki chama cha ATAPE kinatoa huduma za malezi ya kiroho kwa wanataaluma na kuwakumbusha mambo kadhaa kupitia kwa walezi wetu, kupitia kwa yale mafundisho ambayo yanatolewa mara kwa mara kupitia kwa mtandao, na siku hizi kuna program ya ATAPE ya ATAPE Sweet Hour of Prayer, ile program ya maombi ya kila siku ya Alhamisi. Tunakumbushwa kupitia huduma hizo kwamba talanta na ujuzi ambao wako nao Au tuko nao, tumepewa na Mungu ili tutumie kwa ajili ya utukufu wake. Hii nimekwisha isema juu kule kwenye madhumuni. Na tumepewa pia ili tushiriki baraka za kuwa na vipawa hivyo na jamaa zetu na jamii inayotuzunguka kwa ujumla. Na madai ya Mungu huja kabla ya madai yoyote yale. Pili, tunakumbushwa kwamba hizi talanta ambazo tumepewa na Mungu, yani tunaambiwa kwamba ni deni, tunakuwa wadeni kwa wale ambao hawana hizi talanta au hawakujaliwa nazo. Kwa hiyo kwa wale ambao wana talanta, wana taaluma, wana vipawa, wana vitu ambavyo wamepewa na Mungu, wanakuwa wanadaiwa kwa wale ambao hawana. Yaani Mungu anawadai kuvitumia hivyo vitu ambavyo wamebarikiwa kwavyo na kutumia hizo talanta kwa ajili yao na jamaa zao na ulimwengu, na kusahau madai ya Mungu ya msingi ni dhambi kubwa. Sasa kama hii tulikuwa tuifahamu, inabidi tuifahamu. Ndio mojawapo ya umuhimu wa ATAPE kwa washiriki wa kanisa mahalia. Yapo mambo mengi ambayo yanaelezea na kuonyesha umuhimu wa hiki chama kwa kanisa, kwa washiriki na kwa hawa wanataaluma wenyewe na wajasiriamali ambao ni wanachama. Sasa tukirudi kwa hizi kazi za ATAPE ambayo ndo nataka kumalizia kutoa msisitizo sasa kwa waratibu. Zipo kazi kubwa tano za ATAPE: kuelimisha, kusajili, kutunza, kushirikisha na kuwezesha. Sasa katika kuelimisha, wewe mratibu wa ATAPE na kiongozi yoyote wa ATAPE unatakiwa kutoa elimu ya ATAPE kupitia majukwaa kadhaa, kupitia redio, kupitia TV, kupitia makambi. Mojawapo ya jukwaa ni hii Zoom meeting kwenye kipindi cha Nguvu ya Maarifa. Sasa utatoaje elimu ya ATAPE kama wewe mwenyewe huijui ATAPE? Kwa hiyo ni lazima tufanye kazi hii ya kwanza ya kuelimisha, ili sasa tunapoelimisha tunavuna washiriki. Tunaelimisha ATAPE kwa washiriki, ili wale washiriki waijue ATAPE alafu wajiunge na chama. Sasa wanapojiunga na chama baada ya kuielewa ATAPE, na wanajiunga kwa hiari yao wenyewe wakiwa wamejitoa kwamba wanakwenda kumtumikia Mungu kwa ziada. Mwanzoni walikuwa wanamtumikia Mungu, ndio, hakuna mshiriki yote ambaye amtumikii Mungu, lakini kwa ATAPE unatumika kwa ziada, yani unatumika kama mshiriki, lakini kuna ziada ya ziada ya ziada kutumika kama mwanaATAPE. Na hapo ndipo tunakuja kazi ya pili sasa, ambayo ni kusajili. Lakini huyu sasa mshiriki ambaye umempa elimu na umemsajili, kwa maana amekuwa mwanachama, tunatakiwa tumtunze. Kwa hiyo ATAPE inamtunza, na kumtunza manake ni kumlea sasa huyu mwanachama kwa kuhakikisha sasa anaishi kulingana na maadili ya Biblia, na kwa kupitia sasa tunarudi kwenye yale madhumuni, kupitia mikutano, kupitia semina, kupitia makongamano na maonesho mbalimbali na kadhalika na kadhalika. Huyu sasa mwanachama anawezeshwa au anakuwa empowered kwa fursa mbalimbali ili aweze kufanya aidha kazi yake kwa maadili, au afanye biashara yake kwa maadili, au aweze kuboresha namna ambavyo anatenda kazi kwa kile ambacho anakifanya kila siku. Lakini kazi nyingine ni kushirikisha. Wewe mratibu wa ATAPE, shirikisha. Tumeanza kusema hufanyi kazi peke yako, unashirikisha kamati. Ndio maana kwenye kamati kuna mzee wa kanisa, ndio maana kwenye kamati kuna kiongozi wa uwakili. Shirikisha kanisa, shirikisha uongozi wa kanisa, shirikisha washiriki, shirikisha wanachama wako, shirikisha waratibu wenzako, shirikisha uongozi wa ATAPE wa ngazi za juu. Tutambue kabisa kwamba ATAPE ni chombo cha kazi ndani ya kanisa, haiwezi kufanya kazi nje ya kanisa, na huwezi wewe kiongozi kufanya kazi peke yako. Lazima ushirikishe, ushirikishe, ushirikishe. Lakini kazi ya tano ni kusapoti, kwa maana ya kusapoti kwa namna, kwa fedha, kwa mali, kufacilitate, kuratibu na kadhalika, ili Yale yanayokusudiwa kufanyika ndani ya chama yaweze kufanyika vizuri. Na hapa sasa ndipo tunapokuja sasa kwenye michango, ndipo tunapokuja kwenye sadaka za uinjilisti, kwa sababu mambo mengi hayawezi kufanyika bila fedha. Na hizi fedha zinatoka wapi? Hizi fedha zinatoka kwa wanachama wa ATAPE, inatoka kwa wadau wa ATAPE, inatoka kwa marafiki wa uinjilisti. Tumekwisha ifahamu ATAPE kwamba kipaumbele chake cha kwanza ni uinjilisti. Uinjilisti ni kipaumbele namba moja, pamoja na kwamba vipo vipaumbele vingine: afya, elimu, ujasiriamali, kwa maana ya kuwawezesha na kutambua na kutumia fursa walizonazo hawa wanachama ili waweze kuongeza kipato kwa ajili ya maendeleo yao ya kiuchumi, lakini kubwa zaidi kwa ajili ya kutegemeza kazi ya Mungu. Na kwa kumaliza sasa niseme kwamba mikakati ya kufanikisha njozi ambayo tumekwisha ijua, njozi ya ATAPE au dira ya ATAPE, mikakati ya kufanikisha dhima ya ATAPE au mission ya ATAPE, mikakati ya kufanikisha malengo au madhumuni ya ATAPE, mikakati ya kufanikisha kazi na vipaumbele vya ATAPE ipo katika ngazi ambazo nimekwisha kuzitaja: ngazi ya kitaifa, ngazi ya kiconference au kifield, ngazi ya kikanda, ngazi ya kanisa mahalia ambako ndipo wanachama wa ATAPE wanapopatikana. Na msisitizo wa mada ya leo ni hapa: uongozi wa ATAPE kanisa mahalia. Tunaye mratibu wa ATAPE, tunayo kamati ya ATAPE kanisa mahalia. Kwa nini msisitizo? Kwa sababu ndiko wanachama wa ATAPE wanakopatikana, na bila kufanya kazi ya ziada ATAPE ikajulikana vizuri kwenye makanisa mahalia, kwa kweli tutaendelea kulegalega au tutaendelea kuifanya kazi ya Mungu kwa kulegalega. Jambo la kuzingatia kwa mratibu, zingatia mpango kazi wa kanisa mahalia lazima ujumuishe mipango ya kikanda, mipango ya kiconference au field na mipango ya kitaifa. Wewe mshiriki au wewe mwanachama au wewe mratibu wa ATAPE, wito jioni hii ya leo au usiku wa leo, fanya kwa ziada ziada tena kwa maombi kufanikisha kazi ya utume ambayo ndiyo agizo kuu lenye mamlaka ya mbinguni. Na ili uweze sasa kujitoa kwenyewe tu ni attribute mojawapo ya ujasiriamali. Kwa hiyo lazima ujitoe kusiko kwa kawaida. Yaani ninaposema kujitoa kusiko kwa kawaida, sisemei tu kwa kujifurahisha. Mimi mwenyewe binafsi nimeishi ATAPE, yaani nimejitoa kwa ziada mpaka cells za mwili zinauma, kwa sababu umejitoa kwa ziada. Uwe na maamuzi madhubutu, uwe tayari kutoa rasilimali zako, muda, mali, chochote ulichonacho, uwe tayari kukitoa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Niwaulize kwa kukamilisha mada hii, niwaulize tu tena kwamba wewe mratibu wa ATAPE kanisa mahalia, kwa sababu ndio ilikuwa mada kuu ya leo, umejipangaje kumfanyia Mungu kazi mwaka huu? Umechaguliwa kuwa mratibu wa ATAPE kanisa mahalia na tuko mwezi Februari, katikati ya mwezi Februari. Umejipangaje kumfanyia kazi Mungu? Je, umefanya nini hadi sasa kufanikisha malengo ya chama katika ngazi ya kanisa lako mahalia? Je, unashirikiana vipi na waratibu wenzako? Je, unawajibikaje kwa uongozi wa kanisa? Unawajibikaje kwa uongozi wa kanda, wa mkoa na mtaa? Kwa kujibu maswali haya, wito wangu ni kwamba jitoe, mratibu, jitoe kwa ziada kuifanya kazi ya Mungu kupitia ATAPE na Mungu atakubariki sana. Asanteni sana kunisikiliza na Mungu awabariki.
Amina.
Tunashukuru sana kwa wasilisho zuri na kweli tumepata madini ya kutosha.
Asante sana, Barikiwa.
Tunakushukuru sana Madam Janeti Kwa wasilisho la usiku wa leo.
Amen.
Amina, tubarikiwe.
Amina.
Sasa yawezekana kuna mtu ana swali, muda wetu umesonga sana.
Asante. Mimi sio swali kimsingi, isipokuwa nashukuru kwa wasilisho la katibu mkuu, ila ningetoa pendekezo ya kwamba kwa mfano sasa hivi katiba hizo ndivyo waratibu wanajitokeza na viongozi wengine ambao bado tunahitaji kujifunza na kusoma hizo katiba zimeisha. Pia miongozo ni siku nyingi sana haipo, yani ni miaka takriban kama miwili hivi, ni kama miongozo ilishaisha, yani iko mikononi mwa watu na hata waliokuwa waratibu wa makanisa mahalia mengine. Sasa ombi ni hilo kwamba ofisi yake iangalie ili vitendea kazi tupate tuweze kufanya kazi kwa ufanisi.
Asante Mama Ndaro kwa swali hilo. Madam Janeti, kuna response yoyote kwa ufupi?
Asante sana. Nashukuru sana kwa hii concern. Sasa hapa kazi Mama Ndaro na wengine, kazi ipo kwa makatibu wa ATAPE conference na field, maana wao sasa ndio wanahusika kuhakikisha kwamba hivi vitendea kazi vinawafikia walengwa ambao ni viongozi wote wa conference, ATAPE conference, viongozi wote wa kanda na viongozi wote wa makanisa mahalia. Na Wilson atakuwa shahidi, ipo kamati ya makatibu. Katibu mkuu wa ATAPE Taifa hafanyi kazi peke yake, anafanya kazi akishirikiana na makatibu wa ATAPE wa conference zote 11, na kila conference ina katibu mkuu na katibu msaidizi. Kwa hiyo kuna kamati ya watu zaidi ya 20, nafikiri tuko 25, na kila mwezi mara moja, wakati mwingine tunakuwa hata na vikao vya dharura vya mara mbili, tunakuwa na vikao. Mojawapo ya ajenda katika vikao hivyo ni kupeana semina ya namna ya kuwajibika na kufanya kazi zetu vizuri, na si kwamba anajitetea, yani kama miongozo haiwafikii kama yale yanayotakiwa kuwafikia hayafikiwi. Sasa hii nitoe wito kwa makatibu. Wilson ni shahidi, ni katibu mkuu wa ATAPE ECT, na pamoja na kwamba ameingia madarakani yuko ana miezi miwili, lakini amejitahidi. Kwa hiyo kwa ushirikiano sasa na mwenyekiti wa ATAPE ECT, tafadhalini naomba tufufue kuhakikisha kwamba vile vitendea kazi vya ATAPE vyote vinawafikia walengwa, aidha kwa kuprint waratibu wote wapate au kwa kuwatumia zile soft copy. Nawasilisha moderator.
Ndugu Henry, karibu.
Asante, mimi namshukuru mama kwa presentation nzuri. Swali langu moja, wajibu wa mwanachama kanisa mahalia kama katibu wa ATAPE hajafanya haya ambayo tumejifunza leo, sijui mwanachama anafanyeje? Asante.
Karibu mtoa mada.
Asante sana katibu. Wajibu wa tumesema wajibu wa mwanachama katika kanisa mahalia ambapo mratibu yuko amelala au hayupo.
Yo.
Labda
Amelala.
sasa kama mratibu wa ATAPE kanisa mahalia hayupo au amelala, uzuri yupo yule kiongozi, ndio kazi mojawapo sasa ya yule kiongozi au uongozi wa ATAPE wa kanda, tumesema kanda, mkoa au mkoa au tumesema mtaa.
Na uzuri tumeboresha kidogo kila kanda au kila mkoa au kila eneo kwa jinsi ambavyo limepangwa na conference au field husika, kuna mlezi wa ATAPE kwenye hiyo sehemu husika. Kwa hiyo basi kuanzia uongozi wa juu sasa hapa mwenyekiti wa ATAPE conference na kushuka chini, ni wajibu wao sasa kuhakikisha sasa na kupitia vikao kadha wa kadha kuhakikisha sasa kila kanisa na kupitia kwa mlezi wa ATAPE conference, kupitia kwa mlezi wa ATAPE kanda, kupitia kwa wachungaji wa mitaa kuhakikisha sasa hawa waratibu wanafanya kazi ipasavyo. Na labda niseme kwamba mimi binafsi lengo la mada hii ni kuwazindua sasa wale waratibu ambao wapo tu kwamba sasa wafufuke, ni kwamba wanadaiwa. Kuna mahali imetajwa kabisa kwamba ni dhambi, yaani Mungu amekuheshimu, Mungu amekuona wewe ni muaminifu, ndio maana amekupatia jukumu la kuwa mratibu wa ATAPE kanisa mahalia. Sasa ukikaa hakuna mtu atakufuata. Nimesema kuna sehemu nilisema tuwe proactive, nimeshindwa kupata neno zuri, yaani mratibu kuwa proactive. Sasa wajibu wa yule mwanachama ambaye sasa yeye anaona kwamba mbona hamna kitu kinaendelea, sasa na yeye atadaiwa akinyamaza, inabidi na yeye awe proactive kuanza kuchokonoa, kulikoni huyu mratibu vipi? Kwa hiyo tusaidiane, ndio kwa kujitoa kwa ziada, lazima tuwe watafiti, tujitoe kutafuta habari, tusaidiane namna gani tuweze kufanikisha kile ambacho tunatakiwa kufanikisha. Sijui kama nitakuwa nimejibu vizuri.
Tunashukuru. Swali la mwisho kutoka kwa Jonathan Kimarabi.
Nina swali moja tu. Kwanza, viongozi wa kanisa mahalia kama ambavyo mada yetu imekuwa, hitaji la miongozo au hitaji la katiba ya chama, nafikiri hili lifanyiwe kama jambo la dharura kuliko kusubiria hard copy zifanyike utaratibu, katibu au whoever watu printie, watutumie, hata mkituambia tuweke email zetu, ili kwamba hizi zifike mapema by the end of February. Hivi tunapoingia Machi, kuna mambo ambayo kwa kweli watu hawa, nimeshangaa leo kuna watu karibu 80 90 wamehudhuria.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nafikiria watu wamehamasika, na kuhamasika huku iingie sasa kwenye huku kwenye group, kwenye msingi kanisa mahali ambapo ndiko kuna wanachama wote, basi miongozo na katiba ni kitu cha primary. Tunaweza kuwa tunalaumiwa hatuna mipango kwa sababu hakuna guidance, hakuna kitu kinachotuongoza tufanyeje, rafiki yangu. Kwa hiyo ombi langu ni kwamba hii ifanyike kama dharura au haraka, tupate hizi kwa soft copy. Asante.
Ndio.
Yeah.
Asante sana, hiyo imekuwa noted na kwa ATAPE ACT tayari hii iko ndani ya uwezo wa Katibu Mkuu Wilson, na kwa ambao wanatoka ATAPE conference nyingine nitatoa hayo maelekezo kwa makatibu.
Jonathan, nakusikia?
Okay.
Jonathan, wewe uko chini ya ATAPE ECT, kwa hiyo Katibu Wilson atatekeleza hicho ambacho kinatakiwa kutekeleza. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Nashukuru Wilson, nashukuru Wilson. Kesho nitakupa WhatsApp au email unitumie rafiki yangu, tufanye kazi.
Amina, barikiwa, barikiwa, barikiwa Jonathan.
Karibu sana. Ninaona kadiri muda unavyokwenda
Nafikiri tuna
Na labda moderator, ni washukuru na nimeona kwenye chat, ingawa sijaweza kupitia meseji zote, lakini watu wameomba hii presentation, nitaisopsop Waswahili wanasema, alafu mtaipata, msiwe na wasiwasi, mtaipata, lakini mengi yatakuwa kwenye ule mwongozo wa ATAPE kanisa mahalia na machache ambayo yatakuwa kwenye hii presentation.
mikono inazidi kuongezeka.
Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi. Ninaomba kusoma nani fulani ili niielewe, kama kwa ruhusa yako moderator, katibu, imeandikwa hapa kwamba
Muda wetu umekwenda sana.
Labda kama ni kwa ufupi tulikuwa tunapendekeza tuhitimishe.
Yaani nimeona nilikuwa nataka kuielewa, maana naona ni message ndefu, labda ina umuhimu wake. Imeandikwa kwamba ndugu Wilson mratibu anapendekeza wajumbe.
Hayo ni maelekezo, alikuwa anaelekezwa ndugu Wilson, aliuliza swali, ameelekezwa na mwenyekiti, nadhani akiyapitia yanaeleweka tu, ni katika yale uliyoyawasilisha katika siku ya leo.
Aha, okay, oh, taelewa. Okay, basi asante sana, asanteni sana, asanteni sana.
Basi ninawashukuru sana kwa kuwa wavumilivu na kwa kweli tumebarikiwa sana siku ya leo na mahudhurio yalikuwa mazuri, tulifika mpaka watu 94, japo kwa sababu muda umeenda, naona watu wameendelea kupungua. Sasa tunapokuwa tufunga, nimkaribishe ndugu Dani Ezra, kama unanisikia ndugu Dani Ezra, unaweza uka-unmute mic yako
Ndiyo, na kusikia.
utupatie ombi la kufunga.
Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, asante kwa sababu unatupenda nasi tunasema asante. Mioyo yetu imejawa na shukurani kwa namna ya mibaraka na rehema zako zinazozidi kuonekana katika maisha yetu. Asante kwa majukumu ambayo umeyaweka mabegani mwetu. Asante kwa elimu hii ambayo umetupatia. Katusamehe pale tulipofanya kwa uzembe na kwa ulegeo chini ya kiwango, huenda kwa kujua ama kwa kutokujua, tofauti na vile ambavyo Mungu wetu ulitamani tuweze kufanya. Na hivi sasa katutie nguvu, katuimarishe, kwa sababu sisi ni wanadamu pia tunakata tamaa. Zidi kuwa pamoja nasi, utulinde na kutuongoza kwa Roho wako mwema. Na usiku huu tunapoenda kupumzika, pumzika na kila mmoja wetu, tukutanishe tena kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Amina.
Amina.